Ibra,
Naam.
ukanunue majani ya chai.
Sawa baba.
Ehe, tena usitende usheza, wende urudi.
Sawa baba.
Haya.
Mayuga kaka.
Na
Kaka, mimi nimekuja hapa nina shida.
kumekucha, kumekucha, kumekucha. We shida kwako hazina kwisa, ndugu yangu weye.
Lakini hii ni muhimu. Mimi nahisi nikifanikiwa hii shida yangu hii nitakurejeshea madeni yako.
Madeni gani yao? Na madeni hulitaka kunirudizia pesa zangu. Haya, choea
Kaka, mimi nina shida na shilingi 30,000.
30,000. Haya, 30,000 ukatendee jaje?
Unajua kuna sehemu naenda na tayari nishapata mwenyeji anataka kunifanyia mitimango tu nipate hicho kitu.
Njoo unyambie kitu gani?
Sasa natakiwa niende na kitambulisho cha Mzanzibari. Mimi sina kitambulisho cha Mzanzibari. Ukiniazima hizo shilingi 30,000, mimi naenda zangu kibandani pale nalipia shilingi 30,000 napata kitambulisho kaka.
We kuwa gizani tena, kuwa gizani totoro.
Gizani kivipi sasa?
Ina maana we si mkubwa huna.
Simu kubwa nayo hii hapa. Hii simu kubwa nayo.
Haya, MB kunazo wazungu wanakuita megabyte.
Simu yangu mimi haieshi MB kaka.
Basi nakwambia jaje, wakala wa usajili wa matukio ya kijamii Zanzibar, mambo yote vino sasa watu online.
Online kivipi kaka?
Ehe, kuna chakiwa uingie kunako website yao.
Sasa naweza kujisajili vipi mimi?
Sasa hiyo inachakiwa weye uingie kunako website yao kuchavata kila kitu, kitambulisho, kachakagi, cheti cha kuzaliwa, mambo yote ya huko.
Hebu nitajie website.
Haya, anza www w.
W W W
Haya, narudia tena www dot z c s r a dot g o dot tz.
Z C S R A dot G O dot T Z.
Sasa avo ukaangia kuchakona kila kitu.
Mayuga kaka, kumbe ni rahisi kama hivi tu.
Tena kuchachagua mwenyewe kama kitambulisho cha Mzanzibari ama cheti cha kuzaliwa cha nje ya wakati na ndani ya wakati, kesa kuchabonyeza. Ukabonyeza tu kuchaletewa fomu, kuchafata maelezo ya fomu, kuchajaza mpaka mwisho, kesa kucha submit, kuchavata namba yako ya control number, wazungu wanakuita control number. Hiyo ndio ichawa namba yako ya kitambulisho. Hiyo ichawa tayari kumevata kitambulisho chako ama cheti chako na vitu vingine ukachaka. Mambo njo yao. Sasa nyue mnakwenenda vibandani mkapoteza pesa zenu, wakati mambo ya watu kunako mfumo wa online.
Sasa Mayuga, kwa nini hujaniambia mwanzo kama hii? Kama ni hivi tu rahisi.
Basi mambo njo yao, usinkope tena pesa zangu unrudizie. Tayari mmekufahamisha.
Basi mimi pesa zako mimi nakurejeshea leo leo, kwa sababu mimi nikikipata hiki tu basi pesa zinakuja wenyewe.
Basi karibu sana.
Huko ninakwenda ni mbali na siwezi kwenda kwa mguu. Naomba unazime shilingi 1000.
Ina maana baada ya 30 vino sasa kuna chakabuku.
Niazime shilingi 1000 mpaka majirani wasikie tena.
Haya, pesa zangu rudizie.
Pesa mimi nakurejeshea leo. Kumbe ni rahisi hivi tu, nilikuwa nasumbuka tu mimi.
Haya haya, karibu tena.
Basi haya sawa. Haya, basi sawa.
Bwana kana mashaka you know.